Umefika mwisho. Shida ni
Shida ni nyingi mchungaji.
eh?
Watoto wangu,
Watoto wako na shida gani?
kuna mmoja amekwama huko Nairobi,
Nairobi, songa tu hapa hivi karibu. Tusonge tu. Mmoja amekwama Nairobi,
mwingine ni mgonjwa saizi ana miaka 2.
ni mgonjwa, ako kwa 2 years.
Ako hapa hapa hapa. Lakini sasa nimeshinda mchungaji, manake hata sauti sina kwa watoto wangu.
Hauna hata sauti.
Nikiongea nao wananiona sijui kitu gani. Shida nifanye nini?
Sasa ni maamuzi gani uko umeamua isipobadilika naenda kutenda nini? Mwaka ujao uko umeamua kufanya?
Mchungaji, niseme ukweli, neno mmelitoa leo lilikuwa ni langu, kwa sababu kweli nafunga, naomba, na pengine nilikuwa ninavyoomba sivyo mapenzi ya Mungu nilivyoomba. Japokuwa sasa yani sijui nifanye nini, sijui niende wapi, nifanye.
Mungu anakutembelea mama. Father, I speak the breath of life and the peace on our heart, in our heart. Utembelewe, nabadilisha mawazo ya watoto wako, upewe sauti kwa jamii yako. Kuanzia sasa, aliye mgonjwa natangaza uponyaji kwake, uponyaji kwake, uponyaji kwake, apone, apone instantly, apone instantly, mahali alipo apone kwa miaka 2, na unapoamka hapa moyo wako upate faraja in Jesus name. Sema my brother, shida ni
Shida yangu mimi ni kwamba kuanzia huu mwaka nimekuwa hali ya kugonjeka, na katika hali ya kugonjeka imeenda mpaka imefika mahali nikianza kutafuta tiba na kuta ya kwamba damu inaenda mpaka inafikia kiwango cha kwamba labda kama panti 5, 4, wakati mwingine namna kama hiyo. Alafu imekuwa shida kwa sababu wakati nikiwa nagonjeka, hadi imekuwa ni kama kitu ambayo inakaa alafu baadaye inanitokezea. Wakati nikiwa yani kwa ujumla niko katika hali ya kupatikana hiyo shida, mwanzo nitahisi kwamba yani mwili wangu unaisha nguvu, alafu kifua inakuwa ni kama ambao nimebandikwa jiwe ambalo yani limewekwa kwa moto mpaka limekolea moto kabisa, alafu nasikia hii kipaji chote yani kwa ujumla ni kama nimemwagiwa maji ya moto, ni kama ambao nikishika hivi nitatoa hii ngozi.
Mwaka mzima.
Mwaka sahihi namaliza. Imenipeleka mpaka kufikia juzi, na naenda kanisa, lakini kufikia juzi nikafika mahali nikasikia kwamba ni kama ambao yani kwa ujumla nimekata tamaa kabisa. Mpaka nikabidi fikra zikanibeba kivibaya, nikaenda mahali kwa ajili ya kwamba at least nione kama naweza nitibike, ambapo kwa ujumla ilikuwa ni kama mambo ya kienyeji. Lakini still baada ya kuenda nimeona ya kwamba yani kwa ujumla hakuna alternative nyingine yoyote ile. Nikatoka nikarudi mahali kwa pili, labda hapo mahali nilikoko nimeelezwa kwamba yani kwa sababu katika hizo shida venye zinani ataki, kuna hii kufikia mwezi wa 8 pale kwa boma yangu kuna mbuzi zilikuja zikachukuliwa kuibwa pia. Baada mimi mwenyewe nina hali hizo za kugonjeka. Juzi hii mwezi huu wa 9 au wa 10 kaje ikachukuliwa pikipiki kwa nyumba ikaenda. Sasa hizo shida venye yani kadri ninavyokuta yani zile shida zina nini ambao ilinipeleka mpaka nikafika mahali ya kwamba nilijaribu kuangalia namna ya kwamba at least hizo vitu zangu aidha pengine zinaweza patikana. Nikiwa nafikiria kwamba vitu zangu zinaweza patikana, mimi mwenyewe ndio yani kwa ujumla niko na napatikana hizo kugonjeka kiwango cha kwamba mpaka unafika mahali unakata tamaa kabisa. So katika ile kuenda kule mahali nilikuwa nimeenda juzi, nilikuwa nimeambiwa kwamba after 3 days nirudi, nikakaa 3 days nikarudi.
Ikawa jana ni kama nimefikisha 3 days ya pili sijarudi, lakini sasa kufikia jana hata nilikuwa nasaidiwa kuwekwa panti za maji jana.
Jana hospitali.
Hata daktari alikuwa ananifanyia kwangu nyumbani. Basi nikahisi tayari kwamba ule ufahamu unaanza kunipotea, nikaanza kuwekwa hiyo jiwe hapa. Halafu na hiyo hali nafikiri nimebidi nimekesha kabisa na hiyo hali mpaka kufikia asubuhi.
Okay. Umetokea wapi?
Natoka Mnarani.
Mnarani. Okay. Sasa nataka nikuombee wokovu, alafu uponyaji unaingia tu sasa hivi, si kesho, kwa neema ya Mungu.
Ndio.
Kitu cha mwanzo utakiri tu Yesu Kristo awe Bwana, akusamea, kuondolea. Kuna kitu alikupatia dawa zozote za mashetani huko za waganga?
Kuna kitu alikuwa amenipatia.
Ile hisi
Kuna kitu ambacho nilipatia hirizi.
iko wapi?
Na nilikuwa hata sikuweza kubeba.
Hukubeba.
Sikubeba.
Ni vizuri uende uji kama utakitupa ukitupa, lakini okay, nitaombea hata maji uende ukakimiminie kidefile, alafu teketeze.
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa.
Sawa. Inua mikono, sema Bwana Yesu, samehe dhambi na makosa, naokoka na mkubali Yesu, namkataa shetani.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Naokoka, nakubali Yesu. Namkataa shetani.
Leo nitakase na unirehemu, unirehemu, unipe nafasi nyingine.
Leo nitakase na unirehemu. Nipate nafasi nyingine, magano ya uchawi, magonjwa yakavunjike.
Maagano ya uchawi na magonjwa yakavunjike, tia agano la Kristo la damu ya Yesu.
Kwa agano la Kristo na damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu nimeokoka sasa na napona sasa.
Kwa jina la Yesu naokoka sasa, napona sasa.
Jesus name. I heal you in the name of Jesus. I deliver you in the name of Jesus. And I speak life in Jesus' name. It's free. Mama, ni wewe ni mmoja wao, mwache tu atulie. Ataamka atatuelezea kile anasikia. Ni wewe mmoja wao, umekata tamaa. Kuna shida gani?
Shida yangu mtoto,
Angalia tu wale, usiniangalie, angalia tu wale.
shida yangu ni mtoto.
Mtoto ana nini?
Alianza kusumbuka akiwa miezi 3, sasa amefikisha miezi 9 na bado anasumbuka usiku halali, kuhema, mwili moto saa yote.
Usiku alale. Sasa unambembeleza ama unamwaka uko hivi sasa? Tulia tu, kuwa stable mama. Mungu atakubariki.
Na pia akienda hospitali akipimwa temperature iko sawa, na ukimwangalia mwili ni moto, analia usiku halali siku zote.
Sauti hakuna ama nini? Halali. Usiku analiaga halali. Sasa watalalaje huko? Na pia kuna mapaka hayalali, yanalia usiku. Ama nasema uongo? Si ni ukweli? Sasa si mnasaidiana na watoto. Kuna mizimu inawatembeleaga usiku. Wakianza kulia damu ya huyu mtoto. Si unaona saa zingine unaambiwa damu. Mtoto wako unaambiwa mambo ya damu. Anaambiwa hana. Kwa sababu anakuja kunyonya damu. Hizo mapepo zinakujaga kwa njia ya paka. Sasa haya mapaka wakishaondoka, mtoto ataanza kulala vizuri. Hiyo ndio shida. Sababu wakija wana take control kwa maisha huyu mtoto. Ndio maana halali damu inapungua kwa mwili. But leo neema ya Mungu inaenda kutendeka. Ni kitu utaweka wokovu wako strong. Unaendaga kanisani mama? Unaendaga tu ile kwa sababu ni Jumapili, si ndio? Nataka uweke imani ya wokovu. Uko tayari kuokoka sasa? Uokoke vizuri alafu uamue kuingia kanisani. Umetokea wapi? Hapa tu. Hapa wapi?
Hapa kwenye mabodaboda
Wapi? Mabodaboda wako wapi hapo mwisho? Nasema hapa kwenye mabodaboda. Wapi hapa?
hapa Kilifi County.
Oh, unamjua? Kumbe unamjua. Sasa basi umshike mkono akuje kanisani. Umesikia? Sababu hii shida mapaka yataondoka hapa. Yakishaondoka nitakuombea. Alafu na wewe usimame imara. Mtoto atalindwa kuanzia leo. Simama ndugu. Uniambie unasikiaje sasa hivi? Unasikiaje? Eh? Uko kuna wakati ule mwanzo uko unasikiaje? Si njoo hivi. Si mnaona watu mbele una control vizuri, sawa? Unasikiaje sasa?
Sasa hii nasikia ni nimefunguka juu wakati nikifanywa maombi nimekuta ni kama ambao kuna kitu ambayo yani nguvu ambayo Piga mpaka nikaona kwamba nimeishiwa na nguvu, lakini sasa hii nakuta kwamba kwa vizuri.
Kifua kimefunguka. Hiyo jiwe unaisikia tena? Iko? Hakuna.
Hakuna.
Sasa kitu utafanya usirudi tena kwa mganga na usimamie wokovu. Hautaongezwa tena maji kwa mwili. Saidi na maji hakuna. Muombe. Baba, nimeyabariki haya maji. Anapokunywa saidi afya yake ikawe strong kwa neema ya Kristo. In Jesus name. Sasa hii nimekubariki tu haya maji ukunywe. Hautaongezwa maji tena hospitalini.
Amina.
Lakini na wewe simamia wokovu. Unaenda kanisani?
Naenda kanisani.
Sasa usiende kwa mganga tena.
Sawa.
Maana hiyo maagano umejifungia. Sasa utakunywa maji. Sasa hii kunywa umalize. Wakati nimemaliza tukiwa unaenda uniambie tukuombee mingine, uende ukamimine hiyo rizi alafu itupe.
Sawa.
Udisconnect maisha yako. Yesu amekuponya. Patia na mtoto mama nikuombee. Asha saidie mtoto. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, unisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe Makosa.
Kuanzia leo nimeokoka, nimemkataa shetani.
Kuanzia leo Nimemkataa Mtoto wangu awe mzima, Apone.
Mtoto wangu awe mzima, apone. Roho ya mapaka haitakuwa kwenu.
Roho ya mapaka Haitakuwa kwenu.
Shetani na virago vyako toweka.
Shetani na virago vyako Toweka.
Damu ya Yesu inizingire.
Damu ya Yesu Inizingire.
Baba, naomba uponyaji kwa huyo mtoto, ulinzi wa Mungu. Soma. Mlete mtoto. Nimemfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ulinzi wa Mungu uwe kwake. Saidie. Damu yake haitapungua tena. Nimegeuza maji yawe damu ya Yesu Kristo kwa neema na kwa imani. Anapokunywa hatawahi punguka tena na damu in Jesus name. Umeniondolea. Mtoto ameenda na microphone. Hii ni yangu. Hii ni yangu. Hii ni yangu toto. Sawa. Amebarikiwa huyu mtoto. Sawa.